Pale ulipo, anza kufanya ulichokuwa huwezi kufanya.
Where you are, start to do what you could not.
Uko hapa au uko nyumbani au uko kazini, tayari Yesu amekuponya.
You are here, or you are at home, or you are at work. Ready, Jesus has healed you.
Anza kufanya ulichokuwa hauwezi kufanya.
Start to do that which you could not do.
Kama ulikuwa huwezi kusimama, simama.
If you could not stand, stand on your feet.
Kama ulikuwa huwezi kuinuka, inuka.
If you could not stand, stand.
Kama ulikuwa huwezi kuongea, ongea.
If you could not speak, speak.
Kama ulikuwa huwezi kusikia, anza kusikia.
If you could not hear, begin to hear.
Kama ulikuwa huwezi kuona, anza kuona.
If you could not see, start to see.
Fanya zoezi la kitu ulichokuwa huwezi kufanya.
Do the act that you could not do.
Fanya sasa.
Do it now.
Kama ulikuwa na uvimbe, cheki uvimbe wako.
If you had a tumor, check your body.
Yesu amekuponya.
Jesus has healed you.
Yesu amekuweka huru.
Jesus has set you free.
Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus. God has
Apostle, dada huyu anasema
Pigia Yesu makofi.
now
alikuwa hawezi kunyanyua mikono.
Alikuwa hawezi kuinua mikono.
Alikuwa hawezi kunyanyua mikono, mara zote alikuwa anaenda chini.
Nini kimetokea?
Lakini baada ya maombi ya sasa hivi ameshangaa mikono imeweza kupata nguvu, ameweza kunyanyua mikono juu.
Pigia Yesu makofi. Inua mikono yako juu. Thank you Jesus. Ipo nguvu ya Mungu pale. Mwinue. Mwinue. Thank you Jesus. Mlete hapa. Usiogope tena. Niangalie hapa mama. Mlete hapa. Umekuja na nani? Ha? Njoo. Hallelujah. Simama. Ulikuwa huwezi kuinua juu. Ha? Mikono, njoo hapa. Kuna kitu kimefanyika. Nini imetokea pale?
Mtume
Nini imetokea? Niangalie hapa. Kila uchawi umeharibiwa. Inua mkono wako juu. Usiogope. Niangalie hapa. Ulikuwa unapata shida gani? Niangalie hapa. Niangalie usoni. Ulikuwa unapata shida gani?
Yaani siwezi, najisikia vibaya na vidonda vya tumbo.
Ha? Ulikuwa huwezi kuinua mikono.
Naishiwa tu na nguvu. Yaani siwezi.
Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Vidonda vya tumbo vimekwisha kuanzia leo.
Mtume, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea pale?
Dada tangia mwaka jana mwezi wa 12 alipata ajali. Na toka hapo akawa hawezi kunyoosha mkono wake mpaka juu. Sasa hivi mara baada ya maombi ananyosha mkono unafika juu.
Ndio. Inua juu. Ulikuwa huwezi. Nani amekuponya?
Yesu.
Ulikuwa unaishia wapi?
Ulikuwa unaishia hapa.
Kabisa. Ukitaka kuinua juu unashindwa.
Ndio.
Fanya hivi. Fanya hivi. Pigia Yesu makofi mazuri. Nenda ukafanyikie.
Mtume, kuna muujiza.
Nini imetokea?
Kijana huyu kwa muda wa miaka 5 alikuwa hawezi kutembea kabisa.
Kutembea kabisa miaka 5.
Kwa muda wa miaka 5. Mama yake amesema amemleta leo akiwa amembeba kwenye bajaji.
Ndio.
Lakini baada ya maombi sasa hivi ndio kijana ameweza kuchukua anatembea mwenyewe.
Njoo, pigia Yesu makofi. Leta na fimbo yake iko hapa. Nani mpenda miujiza?
Mtume.
Miaka 5 hawezi kutembea. Mama, kijana wako alikuwa hawezi kutembea miaka 5.
Ndio.
Anatumia fimbo.
Ndio.
Tuonyeshe ulikuwa unatembea na fimbo. Umekujaje naye leo?
Nimekuja naye, nimepanda gari.
Umechukua na gari. Haya, tembea ulikuwa unatumia fimbo. Tumia vile vile. Fanya ulivyokuwa unatembea na fimbo. Fanya ulivyokuwa unatumia hiyo fimbo. Bila fimbo alikuwa hawezi.
Ndio.
Alikuwa hawezi.
Ndio.
Tupa hiyo fimbo. Tupa. Tupa fimbo. Haya, tembea. Tembea. Niangalie hapa. Fanya hivi. Hallelujah! Kijana umepona. Jesus name. Mpe kiti pale.
Dada hapa anasema alipata ajali leo asubuhi, ameumia kichwani na mkono, na mpaka anafika hapa alikuwa hawezi kugeuza shingo yake kabisa.
Ndio. Nini kimetokea sasa?
Sasa hivi mara baada ya maongezi anaweza kugeuza shingo na mkono ulikuwa ukunji, sasa hivi unakunja.
Zungusha shingo yako. Pigia Yesu makofi.
Mtume, kuna muujiza.
Ndio.
Dada huyu anatokea Dodoma. Wamekuja Jumamosi iliyopita na alikuwa hawezi kabisa kutembea.
Ndio.
Na hata wahudumu wamempokea wakiwa wamembeba.
Walimbeba
Walimbeba, lakini baada ya maombi sasa hivi alikuwa hawezi hata kusimama hivi unavyomuona.
hata kusimama.
Hata kusimama, lakini sasa hivi baada ya maombi ameweza kupata nguvu na anatembea mwenyewe.
Pigia Yesu makofi. Amekuja na nani?
Amekuja na bibi hapa kutoka Dodoma.
Hallelujah. Mpigieni Yesu makofi mazuri. Asogee mpaka hapa. Hallelujah.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Dada hapa ndani ya siku 3 alikuwa anatokwa na damu mfululizo.
Damu zinatoka mfululizo.
Ndio, na hapo ana mimba.
Aha.
Baada ya maombi sasa hivi damu zimekata kabisa.
Pigia Yesu makofi mazuri. Ana mimba na damu zikawa zinatoka, manake mimba ilikuwa inaharibika. Nani mtenda miujiza? Una furaha?
Ndio, nao furaha.
Nani amekuponya?
Yesu.